Karibu Tuzo Online.
Kuondoka mwenyewe. Ndio maana leo unaona Simba mchezaji anayeondoka Simba kwa wema basi anafanikiwa. Unamuona Mbwana Samatta sasa anapeperusha huku, na ile ingekuwa kwetu sisi wangeiangalia tarehe ya kuondoka kwa wenzetu, wangeiangalia ile tarehe ya kuondoka kila mwezi wangefanya birthday.
Sawa, MZARAMO, nilikuwa na wewe Zanzibar kipindi kile na ile siku uliongea na Mafei, nakumbuka kwa muda mrefu sana. Na ukilinganisha na kile ambacho amekiongea jana, lakini ukiona kama upande wa Yanga ni kama wanambeza vile. Comment yako ni ipi? Yaani kama alichokiongea jana wanambeza kabisa, unaona kama hakustahili kuzungumza yale maneno.
We ulikuwepo na mimi wakati tunaongea pale na muoji alikuwepo, ulimuona yule mzazi anataka nini, anaomba ili jambo liishe kwa yeye na wale waishane, hataki tena Fei achezee kule kwa sababu hawajamthamini, hawajamtendea haki, kajitoa kwa hali na mali, hawajamtendea haki. Kwa hiyo wewe ulikuwepo na umesikia kabisa anakwambia pale pale hivi. Kwa hiyo amekaa amevumilia, roho nafsi na msuta, alikuwa aongei, mwisho wa siku akaongea. Siku ngapi zimepita, anamwangalia mwanawe yupo tu amekaa nyumbani, mwanawe anatakiwa akacheze mpira. Yule ni mzazi bwana, mzazi kwa mwanawe umwambii kitu, lakini kule siku zile umemuona aliongea kitu? Hakuongea kitu, lakini yeye alikuwa anauliza tu yameishaje hivi na hivi, mwenye haki apewe haki yake. Kwa hiyo sasa kalipuka kwa ajili anataka haki ya mtoto wake itendeke. Kwani unamng'ang'ania umemzaa wewe? Wamwachie akavae. Mbona alikuwa yuko tayari kuwalipa hela zao eh?
Unadhani kwa nini wanamng'ang'ania Yanga sana? Kwa nini kama wameshikilia sana msimamo wao?
Nadhani wanajua kwamba akienda kwingine watafanya makubwa. Wao si walikuwa wanamtegemea Bigirimana aingie dakika ya 6. Sasa Bigirimana hamna kitu. Wewe ukiangalia mbele pale kuna nini tena pale sehemu ya namba 8 na nani? Msonda wapi?
Si yule Stefano. Stefano yule.
Sasa hivi si umemuona goti limebogojoka, si unamuona anaingia magharibi akicheza sio vile alivyokuwa anacheza, anapambana. Ukiona vile sasa ndio inakuwa ushakitonesha kidonda, na unavyoona vile inaweza ile ngoma ikaendelea vile vile, mwisho wa siku akakaa kitako. Kwa hiyo pale lazima waendelee kung'ang'ania. Wamejaribu wao wenyewe, walikuwa wanasema kwamba yule akufuata nani, lakini walikuwa wanadiriki kwenda kumuomba ili mradi arudi tena kule. Wanatakiwa wafanye simple tu, bwana Fei umetufanyia makubwa, tumeishi na wewe kwa kipindi kirefu, hata mkataba tuloingia tulikunyonya. Kwa hiyo kwa hii tunaomba bwana kila laheri, kwa sababu hata mkataba wenyewe walimnyonya. Kiwango cha Fei cha kulipa hela kama ile bana, hela ya koroshi haiwezekani bana. Hey. Kwa hiyo walimnyonya, wajue kwamba walimnyonya, basi wamwache aende zake.
Bwana, tumalize na ili hapo. Unawaambia nini sasa wana Simba kuelekea katika mchezo wa kimataifa dhidi ya Vipers?
Mimi nawaambia ndugu zangu kina Casto Nyangema, lakini ndugu yangu kina Kayombo akibaa, umeona, lakini wengine mechi hiyo inayokuja wana Simba wote tusikae nyumbani. Tunahitaji kuingia kwenye hatua ya robo fainali, na robo fainali tukishaingia tu tutayajua ya huko huko mbele, ya huko huko mbele tutajua huko huko, kwa sababu Simba kwenye mashindano ya kimataifa ni timu kubwa. Basi tujitokeze kwa wingi kupita siku ile tuliyojitokeza, tujitokeze kwa wingi, tuje kuwa support wachezaji wetu, kwa sababu wametutoa kimasomaso mechi ya ugenini. Kwa hiyo tumeamini kwamba wanaweza, tukiwa support wanakwenda. Baadhi ya wana Simba wenzetu walisafiri, waliwafuata kule kule, na kweli waliwaangalia, wakaenda kuwapigia makofi, wameona kweli wana Simba wanahitaji kitu gani. Kwa hiyo naamini wachezaji watajituma kwa hali na mali kuhakikisha tunazipata hizo nafasi zingine, kwa sababu unavyoona pale tunapotakiwa kuja sasa kukaa pale kwenye nafasi ya pili na si kingine.
Shukrani sana.
Haya, asante sana.